Kituo cha Afya Kata ya Ruvuma Manispaa ya Songea ambacho Serikali ya Awamu ya Tano imetoa shilingi milioni 400 kinatarajia kuhudumia wananchi zaidi ya 45,000. Mganga mkuu wa Manispaa ya Songea Dr. Mamerita Basike amesema kituo hicho kitahudumia kata nne za Manispaa ya Songea ambazo ni Ruvuma, Mateka, Subira na Majengo. Amesema ujenzi wa kituo hicho unaendelea vizuri ambapo hivi sasa hatua ya ujenzi imefikia asilimia 77.
Hapa tulipo ni kituo cha afya Ruvuma ambacho kinaendelea kujengwa. Tulipata fedha kutoka serikali kuu mnamo tarehe 24 mwezi wa 6, na baada ya kupata fedha tukaanza ujenzi. Taratibu za ujenzi zilianza tarehe 24 mwezi wa 7. Baadaye mfumo ukawa unasumbua sumbua, kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa 9 tukaanza rasmi ujenzi, na tumejenga majengo manne ambayo ni jengo la OPD, jengo la maabara, theater na jengo la mama na mtoto. Ni kiasi cha shilingi milioni 400 tulichokipata, ndo makadirio yetu yakawa karibia milioni 470. Kwa hiyo kama tutasave hela yoyote tutaweka na nyumba ya mtumishi. Ujenzi unaendelea vizuri na tumefika level ya mimi kama mganga mkuu wa manispaa naishukuru serikali ya awamu ya tano, namshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kwani hii kata ilikuwa haina kabisa hata zahanati.
Tarehe 21 ya mwezi wa 9 tukaanza ujenzi rasmi. Hiki kituo kitanufaisha kata ya Subira kwa sababu ndiyo tuliopakana nao, kata ya Ndirima, kata ya Mateka, kata ya Majengo na kata ya Mfaranyaki. Hapa tunajenga majengo ya kwenda juu, majengo manne, nayo ni maabara, jengo la upasuaji, jengo la mama la mtoto, jengo la wagonjwa wa nje. Hayo ndio majengo tunayoendelea nayo.